Ngai nabongi nzela mpo botikaki nga mosinga yango nakomaki se mitelengano bokolakisanga nzela ndenge nini ngai yo baninga ya kobuka nzela ya bomoi mabango mokili mabe naboyinga nazuwa lobiko. Take your body, yeah. Show me the way I can go. Take your body, yeah. Show me the way. Take your body, yeah. Show me the way I can go. Take your body, yeah. Show me the way.
Ningependa nichukue fursa hii kuelezea lengo na shabaha kwa kifupi, kwa nini siku ya leo tuko hapa. Sababu kubwa ya kwamba tuko hapa siku ya leo ni kwamba Kilifi County juzi ilizindua rasmi bunge la vijana, ambalo bunge lile la vijana ni kuangalia jinsi ambavyo vijana watakuwa empowered, vijana watahamasishwa jinsi ya uongozi na jinsi ambavyo ya kujikimu katika kimaisha. Hivyo basi tukaonelea tuanze rasmi kuzindua hii kampeni yetu ya vijana, na jambo mojawapo ambalo tumeonelea tuanze kulifanya ni kutafuta jinsi ya kuwezesha vijana kutumia mbinu tofauti tofauti. Hivyo basi tamasha hili ni tamasha mahususa kabisa la vijana na hata wazee kama wako na talanta. Na baada ya kuwa na hiyo idea, baada ya kuapishwa pale, basi tumeanza kutafuta partners ili tuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya vijana. Hivyo basi pilika pilika hapa na pale, tukakutana na shirika moja linaitwa DS Media. DS Media ni shirika la utangazaji la TV ambao wamekita mizizi pale Malindi na wanataka kufungua rasmi kituo cha TV. Hivyo basi nikawafuata, tukakaa, tukasema ya kwamba tuje pamoja ili tutafute mbinu ambayo tutanacha ama tutatafuta vipawa ili tuvikuze viwe vya maana katika maisha ya wale ambao wana usanii. Ndio maana tukaja pamoja. So tamasha hili ni la kwanza kutambua vijana ndani ya Dabaso na nje ya Dabaso, wale ambao wana vipaji. Kupitia DS Media, wakitoka hapa wakitambua vile vipaji, watawapeleka pale, watawafanyia training. Kama ni waigizaji watakuwa wanawashoot, wanaweka kwa programs zao, kama ni waimbaji, vitu kama vile. Kwa hivyo lengo kubwa la tamasha la leo ni kutafuta vipaji. Pili ni kutambulisha mradi huu wa watoto kimataifa, kwa sababu kupitia DS Media watapeperusha haya mambo yote ambayo yanafanyika mahali hapa. Na kati ya pilika pilika zile ndio tukatafuta wadhamini wengine, na tunashukuru waheshimiwa, Mheshimiwa Jimmy Kahindi ambaye ni mheshimiwa spika pale kwa sasa pale bunge la Kilifi, ambaye anadhamiria kuwa gavana wetu mwakani 2022, akawa mojawapo wa kusema anataka kusaidia vijana ili vipawa vyao viende mbele. Kwani hastahili makofi huyu mheshimiwa huyu?
Vile vile Mheshimiwa Dickson Karani pia akasema atasimama na vijana wake wa Dabaso Ward ili vipawa viende mbele kwa njia moja ama nyingine, akachangia katika hafla hii. Haistahili makofi huyu? Hapana sahau mamangu, dadangu Mheshimiwa Bendera Wilson ambaye anatafuta ubunge 2022, pia yeye naye akasema atasaidia pakubwa katika initiative hii. Wapi makofi yake? Na mwisho kabisa, shirika hili la Elephant Gardens pia likasema linajiingiza hapo, tushikane mikono ili tukuze vipaji kwa ujumla. Wapi makofi ya Elephant Gardens? Watoto, mmekunywa uji? Mmekunywa uji? Naona watoto wangu wengine bado wako kule. Na nataka pia niseme hivi, Bwana Bena ambaye ni DS Media Representative ameandamana na kikosi chake, ndio sasa mwenyeji mkubwa katika kikao ama hafla hii. Huyo pia anastahili nini?
DS Media, kama alivyosema Mheshimiwa Kazungu, Honorable Kazungu Mwambire, ni kwamba DS Media lengo lake kuu ni kutafuta talanta na kuzikuza. Tuko na segment ama vipengele tofauti tofauti katika DS Media 254. Tuko na segment ambayo inafahamika kama DS Mtaani. DS Mtaani, kinachofanyika haswa katika DS Mtaani ni kwamba wafanyakazi, yani wale presenters wa DS Mtaani wanatembelea mitaa tofauti tofauti. Wakishatembelea mitaa tofauti tofauti, wanakwenda kutafuta ni nani aliyebarikiwa na kipaji mtaani. Tunaelewa kwamba kila mtu is God gifted in one way or another. So kuna wale ambao vijana wamepatiwa talanta mtaani lakini hawajapata nafasi ya kukua. So what DS Media does is that it provide a platform ama inapeana hiyo chance ya kama mtu kijana ako na talanta pale mtaani, anamtambua, anamleta studio. Kupitia hiyo DS Mtaani anaonyesha talanta yake ni talanta ya aina gani, alafu after hapo anakuwa posted to our social media platforms ambayo ni DS Media 254 YouTube, Instagram ni DS_254. Yani lengo letu kubwa ni ku nurture talent. That's what our main objective in DS Media. Kwa sasa tunaingia katika segment ya entertainment.
Band iko hapa tukishirikiana na DS Media vile vile katika uga huu wa The Elephant Garden. Enjoy African vibe, karibu sana, jisikie uko nyumbani, kuwa huru.
Garden. Nia na dhumuni letu sisi, kumbuka, ni kwamba ni kurekebishana kitabia, kuelimishana, pia vile vile kutumbuizana. Popote ulipo pale, jaribu kuwa na mwenye masikio ya wazi na pia mwenye macho ya kutazama, kwa sababu bado ndo tunaanza. DS Media, kama mtahitaji chochote stop, nyinyi ndio mtatuambia, maanake sisi tukianza huwa tunaanza kabisa. Sasa ndio imeanza. Karibu sana, enjoy, feel free.
Simsalimie na mwambie nampenda, na ukiweza umwambie anipigie. Akiwa mbali miwaza anachofanya, ajue bado mimi nampenda. Simsalimie na mwambie nampenda, na ukiweza umwambie anipigie. Akiwa mbali miwaza anachofanya, ajue bado mimi nampenda. Wasalimie na pia marafiki zangu, uambie rafiki yao ninakazana tu, kazi ndo nyingi na nikimaliza nitakuja tufurahie kuwa pamoja tena. Salimie na mwambie ninapanga safari ya kwao, ni lazima tuonane lady. Kwao si mbali, ni kama Nairobi Ukambani, nikitaka ninafika leo. Akiniona atajua bado bado nampenda, bado namwaza, bado nampenda, bado namtaka, bado namwaza, bado nampenda, bado namtaka.
Thank you. Thank you very much. Turudi tena baadaye.
Makofi kwa Ufanisi Band tafadhali.
Tulianzisha DS Media last year December. Talent ukiwa nayo na ukose platform, you cannot grow. Sasa tukaona ni vizuri tuwe na mahali ambapo wanaweza kuja wakafanya mambo yao pale, na tukaamua tutaanza kwa kuwatafuta kwanza wale wana vipaji, because hatutarget hata wasanii wakubwa, tunataka talent ile ya chini kabisa ambayo inakuwa ndio tuna target, ili tuweze kuwanurture na baadaye tuweze kuwa empower through projects kama za film, through wale ni comedians waweze kufanya comedy zao bila wasiwasi, na hata wanamuziki wale pia wafanye muziki wao bila wasiwasi through our support. So DS Media is a film production company. That is what we are. Katika Kwa hiyo kitengo cha film tunaangalia actors ama actresses ambao wana vipaji, ambao wanatoka chini, wanataka kuwa actors, tunawa identify, tunawa train na tunawa empower through either doing a series movie ama doing a short movie ya kuuza, ndio waweze kujikimu kimaisha after we have nurtured them, because this thing called movie is something you have to do it with a lot of professionalism. Sio kitu ya kukimbilia tu, ni kitu mpaka ukifanya iweze kuvutia watu kwa ustadi. So tukaona ni vizuri tuanze na hao watoto ambao wanaweza kufanya hivyo, na tuko nao ambao wanafanya hata saizi kwa mitandao zetu, mnaona pale kuna vitu mingi. Secondly, tuko na comedy section ambao tunaangalia vipaji za comedians. We have a lot of kids who are talented, wanaweza kuchekesha bila sababu. Mtoto anakufanyia tu vituko, unaona huyu ni comedian. So tunawaangalia, tunawachagua, tunakuja tunawatafutia mkufunzi ambaye anaweza akawaivisha zaidi ili waweze kuwa real comedians. Hiyo ni kitu moja tunafanya kwa nguvu zetu zote. Number three, talking about talent, kuna musicians ambao pia wana uwezo wa kuimba, watoto wadogo hata watu wazima wanaweza kuimba, lakini wamekosa support. Manake musician kitu moja anafaa kupata ni platform ya kurecord muziki wake. So akikosa hiyo platform ya kurecord, anaishia tu kusema ni mwanamuziki na hawezi kufanya mambo na recording. So tukaona ni vizuri tuwatafutie hiyo platform ya studio ili waweze kurecord muziki wao after wamesha andika, wame practice vizuri, wameuelewa. Hata video, we support them to do the videos. So right now we are setting up a very, I don't want to say, but a number one. Let me talk about number one studio. Now, another segment ambayo ni muhimu zaidi, tuko na hiyo mlikuwa mmesikia ikisemwa sana, inaitwa DS Mtaani. DS Mtaani tunatoka nje doing one on one talk. Watu wengi wako pale nje na wanapitia mambo mengi katika biashara, katika hustle zao, changamoto za kiuchumi zile ziko saizi. So when they speak, unaweza pata sasa wanaweza kueleweka, na mtu mahali anaguswa na anaweza kumfuata yule na akamsaidia. So we are reaching to them so that they can speak. It's until you speak ndio mtu atakuelewa. So DS Mtaani is all about engaging all the business people, or engaging everyone who is outside there doing his or her thing. Either tailors, shoemakers, we have pikipiki guys, we have also watu wengi tu wanafanya biashara zao mtaani. Tunawafikia, tunazungumza na wao, wanajieleza hali ya maisha vile ilivyo, vile wanaona mambo ibadilishwe, because hata leaders, you need the people to speak. You need them to speak so that you can understand how you will lead them. So hiyo DS Mtaani iko namna hiyo, na kuna DS Fresh, fresh from Malindi. Fresh from Malindi is like this event. It's very fresh. Hakuna ingine imefanyika kama hii. So tunaangazia matukio ambayo yanafanyika fresh kabisa, ameorganiziwa na viongozi na watu tofauti tofauti, tunayaangazia. Unapata hiyo, ukitaka kitu aina hiyo tu utapata Malindi. Hakuna mahali pengine tunataka tuwe compared na. Unapata tu Malindi, that is fresh from Malindi. Ndio tukaweka hiyo segment ambayo tunadeal na hizo na hiyo nini ya fresh from Malindi. Another thing is that we have print media. Print media sasa inahusu kila mtu. We do it from small scale to large scale printing, because siku hizi mambo mengi advertisement tulitoka kwa upande wa kuchora na tukaona ni vizuri tujihusishe na mambo na branding, mambo na printing, iwe ni nini unahitaji, every kind of printing utapata DS Media. We are setting up a live streaming studio ambapo sasa hata ukija ofisini we can sit live and everyone can watch what we are saying, what we are discussing. Kila mtu everywhere can watch, hata mtu ako wapi. Kama DS Media tunataka tuwe na TV ambayo tuna DSTV. DSTV itakuwa ni ya kupromote, kuadvertise kuhusu mambo yetu Kilifi County, mambo inatokea, si tukapata habari kule, hata uko hapa na hujajua, Tunafahamisha watu on the ground, this is what's happening right now. So hiyo ndio mpangilio wa DS Media, na leo tumekuja hapa kwa sababu ya ku-identify the talent ambayo naona iko hapa kwa wingi. Tuanzie hapo, because when we identify the talent, tunaenda the next stage ya auditions. Auditions wanakuja sasa, wanashindana. Tunachukua wale wamehitimu, tunawatrain. Wakishamaliza kutrain, tunaingia kwa empowerment. Empowerment ni kuwapatia project ya kuact movie ama comedy ama kuimba. Tunawafanyisha recording, tunawafanyisha shooting ya video na tunawafanyia marketing. Anything we do tuna update pale. Tuna upload, kila mtu anaweza kuona ilikuwa hivi na ilikuwa hivi. Kwa hivyo ni vizuri ukuwe uko subscribe to DS Media platform, social platform, ili uweze kujua what we are doing every day. Tunafanya activities kila siku. That's why we have come kujihusisha na event.
Niruhusuni nimkaribishe Mheshimiwa Maluki.
DS Director, Madam Haiba, Jimmy Kahindi's Coordinator, Mr. Mwachiti, ODM Youth League Coordinator, Mr. Lucas, CS Environment Sanitization in Kilifi Youth Assembly, Madam Mbeyu in Kilifi Youth Assembly, mama zangu na vijana wenzangu, hamjambo? Kwa majina kama mlivyosikia, naitwa Joseph Maluki, nikiwa nasimama hapa nawakilisha Kilifi Youth Assembly, nikiwa waziri wa vijana katika sekta ya talanta, tamaduni na michezo. Bunge hili tuliweza kulituwaza juzi rasmi, tukala viapo pale Cleopatra, na tumepewa majukumu ya kutekeleza kuhakikisha tunawakilisha vijana wenzetu mashinani, na pia tuone jinsi gani tunaweza kusaidiana kukuza sauti yetu kama vijana. Ikiwa hafla hii inanihusisha moja kwa moja, sisi kama vijana tumekuwa tumeachwa nyuma kwa muda mrefu. Tuko na vitu vingi tunaweza fanya, lakini kwa sababu hatujapata ile nafasi ya kuweza kulink kile ambacho tuko nacho katika maduka. Ikiwa nimechukua kiapo rasmi kuhakikisha ya kwamba nimeweza kukuza kipaji kilicho ndani ya Kilifi County. I think DS Media will be our first partners kuhakikisha ya kwamba vipaji vyetu tunaweza kuviuza. Ndani ya Kilifi tuko na vipaji vingi, lakini tumekosa mauzo ama vyombo vya kuuza vipaji tulivyo navyo. Through DS Media being our first partners, we will visit your office so that we can see how we can partner and make Kilifi talent be, I mean Kilifi be home of talent. Not only doing entertainment, but being a one way of making an employment so that they can earn something from talents. But we are going to work hand in hand with other stakeholders to make sure talent be a something which someone can put some meal on their table.
Kama alivyoeleza mheshimiwa mwenzangu Maluki, under Kilifi Youth Assembly tutakuwa pamoja na nyinyi hadi tamati.
Nimejionea kwa macho, kuna mambo mazuri yanafanyika na na imani kuna mazuri zaidi yanakuja. Kikubwa tushikamane.
Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changu roho Na kuyanza, nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changu roho na kuyanza.
Karibu sana mheshimiwa.
Ninasaka mali, twende kwetu mashambani, Elephant Garden, nikalipe mahari, tuishi kwa amani. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changu roho na kuyanza.
Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changu Bado natafuta, sijapata, bado natafuta wa moyo, bado natafuta oyoyo, bado natafuta wa moyo, bado natafuta. Huyu wa moyo anapatikana wapi?
Kilifi Garden.
Kama ni Kilifi,
Elephant Garden, I mean.
Nini niende, mzazi niambie, huyu wa moyo anapatikana wapi? Kama ni Mombasa, Bamburi, kama ni Nairobi, nipande basi niende, bado natafuta wa moyo, bado natafuta oyoyo, bado natafuta wa moyo, bado natafuta.
Wanafanisi mpo? Kababa we! Kababa we! Kababa we! Yaani kizazi zaidi, Elephant Garden, hey! Sema DS Media 254, kizazi zaidi. Elephant Garden, hey!
Twende. Yo. Wesi zare la mentali. Uliponiacha uliniepusha na hatari, bora nipigwe na mvua nichomwe na jua kali. Kama kwenda nenda mwana kwenda, we ni hatari zaidi ya anakonda. Ulivyoniacha ulizani nitakonda, sasa mambo sudata, toto nimedata, sitokupa mate bali takupa lugwata. Na la kuku silibata, na silibata kwa kuwa bata ni chafu. Na la kuku
DS Media 254. Elephant Garden, Elephant Garden, DS Media 254.
Yeah, ni kama podo mimi nachomekea jahazi, nipe wala sitaji kiasi, unachuchukaza swara kiganja, chafua kiwanja, mida ya kiganja. Leo patupu hakuna mchuzi wa pweza, mchezo unauweza, kelele unaikweza.
Elephant Garden, Elephant Garden.
Inatosha, inatosha, inatosha. Wana Elephant Garden hoye! Wana Elephant Garden hoye! Nataka kusikia nduru ya DS Media 254 kizazi zaidi. Wananitaga Yakini Buda, yani kizazi jeuri. Hivyo ndivyo nilivyo bwana. Facebook DS Media 254, YouTube DS Media 254 na Instagram @DS_media254. Kizazi tunasababisha hivyo, tunapotea.
Wewe, wapi kelele ya Rashid? Karibu sana MCA. This is shughuli ya kaka yetu ambaye ni Mheshimiwa Ben Kazungu Mwambire, not Ben, sorry. Kazungu Mwambire. So hii occasion imekuwa partnership with DS Media 254. Kama vile ambavyo nimekueleza kwamba DS Media ita media house located in Malindi, Jogi Motors, hiyo Ngala Stage. Na we offer the following services. We do printing both large and small. It's a film agency. Alafu vile vile tuko na segment tofauti, lakini leo napenda sana kuongea kuhusu segment ya DS Mtaani ambayo imeambatana moja kwa moja na shughuli iliyotuleta hapa. DS Mtaani tunazunguka mitaani, we identify, nurture and empower talent. Kwa hivyo mheshimiwa, karibu sana.
Hapa tumeambiwa slogan ni ukisema Elephant Gardens mnasema nini? Sasa hata mimi mgeni nimeshika, nyinyi wa asubuhi hamjashika. Twendeni nalo sasa. Elephant Gardens. Elephant Garden. Kwanza nipongeze ndugu yangu Mwambire kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa youth nafasi ya Dabaso Ward. Naona tulipata kiongozi ambaye ni shupavu, ambaye anaweza kutusaidia upande huu wa youth. Mimi yale ambayo yanahusu youth kama hii DS Media mtaani, nimeona ni jambo zuri sana kama wanaweza wakatafuta na wakapata zile different talents and then kama mnaweza kuzinurture. Mimi Dickson Karani nikiwa kiongozi wa Dabaso, ningependa kuona vijana wetu wameinuka kwa hali ambayo ni nzuri. Kwa hivyo bega kwa bega ama mkono kwa mkono, niko na nyinyi kwa kila jambo la kuinua talents za vijana wetu. Niko na nyinyi na mkiniita nitaitika na nitawaonyesha mambo makubwa ambayo hamjayaona, lakini bora ushirikiano wetu.
How are you ni? Okay. Mimi nitaongea kwa kifupi sana. Manake nimeambiwa niimbe. Mimi ni msanii na kuna mashahidi wangu kina Supi, wote wanajua tumetoka wapi. Tawaambia baadaye mnipatie biti ni wajua hawajui ya kwamba watu wako huko. Hafla hii imefanikishwa na DS Media. Hivyo nataka niongezee zaidi kuhusu DS Media na vijana wetu huku mtaani. DS Media imeshirikiana na Bunge la Vijana kama nilivyosema, ili tusaidie vijana katika talanta. Ukitaka kuimba nenda pale, ukitaka kuigiza nenda pale, mashine zote ziko pale. Na zaidi ya hayo, kiongozi wetu Waiba, ukimwakilisha gavana wetu mtarajiwa 2022 Bwana Jimmy, mwanzo salamu zimfikie, tumwambie ya kwamba, mwambie ya kwamba tumeshukuru sana kwa kusimama na vijana na tumeshukuru sana kwa support yake. Hivyo basi tungependa kumwomba ya kwamba ashirikiane na DS Media. Wao wanafanya branding pale, ma t-shirt kama hivi, hata ni vile zilitumwa kuchelewa, lakini ningekutumania ikawa tu ni kuprint. Kwa hivyo wanafanya branding za t-shirts, makofia, kuandika kama ni brochure, posters na kila kitu. Kwa hivyo tunamwalika sana Jimmy, mzee, Honorable Jimmy, gavana wetu ambaye tunamtazamia pale DS Media afike. Wasanii wote tufike pale. Lile ni shirika ambalo limekuja kwa ajili yetu, limekuja kwa ajili ya kusaidia na kufanya vipaji vyetu vile ambavyo vimekuwa havina maana viwe na maana katika maisha yetu. Lengine ningependa niseme hivi, Elephant Gardens ni project. Hapa mahali tupo, tuko kwa ground ya Elephant Gardens ground. Hapa ni shirika ambalo limekita mizizi kuanzia 2019, ndio tumeanza huu mradi. Na mradi wa Elephant Gardens Project ni wa kusaidia watoto mayatima na wasiojiweza, vulnerable children. Saizi tuko na watoto zaidi ya 40 na ambao wako hapa wanasaidika kwa elimu na hata kwa feeding program. Kwa hivyo mahali popote ambapo mtu ataguswa, aje mahali hapa, aje asaidie watoto hawa. Watoto hawa ndio viongozi wa kesho. Watoto hawa ndio ambao watatutoa katika umasikini watupeleke ng'ambo nyingine. Na ndio maana tunaezeka kwa watoto zaidi, hatuezeki bank. Tunaezeka kwa watoto maanake tunajua hawa watoto ndio ufanisi wetu wa kesho. Na nikizidisha hapo ni kwamba mimi ndio mwanzilishi wa hili shirika la Elephant Gardens. Mimi niko kwa ajili ya vijana na nitashirikiana sako kwa bako na Mheshimiwa Maluki ambaye ako in charge na vipaji. Kwa hivyo nikishikana na mheshimiwa pale, mambo yatakuwa nywee. Mheshimiwa naye nitamlink na DS Media. Kwa hivyo mambo yote ambayo yatakuwa yanafanyika tutakuwa tunashirikiana na DS Media. Hivyo basi tunasema ya kwamba kama kuna vipaji, mkitoka hapa muwe ma ambassadors, mpeleke habari huko, vijana waje, ili sasa tusukume gurudumu la vijana.
Nikikuita jina tafadhali unasonga mbele kwa sababu ya kulinda muda.
Came up nilipojigundua kwamba niko na mwenzangu ambaye huwa ananisumbua most of the time, anataka niandike. So I'm an author. Mi naandika kitabu, naandika books. Niko na vitabu let's say 4 so far, kwa sababu ni mpaka yeye aje ndo niandike. Sometimes I can spend the like 4 months sijaandika kitu yoyote, but when he comes nitaandika. Anakujanga anytime, anywhere, any day. Naweza hata nikuwa niko mahali nimekaa, lakini akaja, nilimpea hiyo jina ya pili Moti. But mimi ni Miti, and the other person who comes akiniambia niandike, nilimpea Moti, ndio ika create me Timothy. So inabidi hata kama ilikuwa ni sidate dem fulani, inabidi nimdate ili ile story iendane venye yeye anataka, kwa sababu he is the author lakini mimi na controliwa na yeye. So each and every time anakuja, anakuaga ako prepared, anajua nini anataka kurelease na nini anataka kufanya, so ananifanya mimi niende kulingana na hiyo story.
I go support from DS Media. I go support, yeah.
I'm not the same like here I go, and I thank God for the miracle. I go from the spiritual, there's no blame 'cause I'm on my own. Hand me, hand me, but I deserve it. Break me, break my leave without me. All I wanna do just vibing, dropping. All I wanna do just rapping, yeah. Yeah, for real, I just chill. 699, I'm so lean, and I'm vibing like a king, yeah. Yeah, yeah. 'Cause I'm not the same like here I go, and I thank God for the miracle. And I got fam, the spiritual, there's no blame 'cause I'm on my own. Hand me, hand me, but I deserve it. Break me, break my leave without me. 699, I'm so lean, and I'm real, for real, yeah.
Hey, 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 hey.
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart